Meona timu yote tumekuja hapa, yaani serikali yote tumehamia hapa kwenu Lumuka kwa sababu ya changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo hata hatua ambazo tunazichukua kwa nia nzuri ya kuwalinda Watanzania mnaofanya kazi hapa Lumuka na mnaoishi Lumuka, mnaoishi Mpanda na hasa wachimbaji ambao mko hapa. Sasa kwa sababu tunawapenda na tunawajali, hatutaki mwingie kwenye changamoto, mwingie kwenye matatizo. Mkiingia kwenye matatizo na sisi serikali mnatupa ekaeka. Pale juu nimeambiwa wanahudumiwa watu takriban 3,000, si ndio bwana?
Hapo pale.
Watu kama 3,000 wanapata huduma pale. Sasa fikiria pale kuna mama aliumwa aliyekuwa anawapa huduma ya chakula, au tuseme sasa watu 3,000 wameugua kipindupindu, patakalika hapa?
Hapana.
Ewe, hapata kalika, na sisi hatutaki itokee hayo. Ndio maana pale pamefungwa na patafungwa mpaka patimize vigezo. Vyoo mmesema matundu matatu, naona yatoshi, yawe labda manne.
Sawa.
Na ni vyoo vile vinavyotakiwa vya kisasa. Naambiwa mnajenga vyoo vya maturubai, hamtafungua kabisa hapa.
Sawa.
Mchimbe vyoo kwa sababu hapa mnafanya kazi za kudumu, hamfanyi kazi za muda hapa. Vyoo vitatakiwa muda wote, vyoo vya kudumu matundu manne. Bila vyoo hamtafungua. Ndugu zangu, nimeona bwana nani umejitambulisha hapa, bwana Gwandu na wenzako wenye mashimo hapa, hamtafungua kwa sababu tumegundua pia hapa kwa haraka haraka, sio kwamba hamna uwezo wa kujenga vyoo.
Bwana.
Uwezo huo mnao wa kujenga vyoo, tena hata ndani ya wiki moja tu mna uwezo wa kujenga vyoo vya kisasa, vyoo imara, na mfanye hivyo, na ile hatutakuwa na huruma.
Sawa. Kuna changamoto tumekutana nayo hapa kama tunavyoambiwa.
Ndio.
Changamoto ya kipindupindu, lakini kuna mambo makuu mawili mkuu wa wilaya.
Ndio.
Mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, pale tulipokuwa tunafanya shughuli zetu pale kwa huduma za chakula pale, mazingira ya maji yalikuwa sio rafiki. Na mazingira ya maji yalikuwa sio rafiki kwa sababu ya tafiti zetu ndogo ambazo sisi tulikuwa tunaziangalia, tuligundua mambo yafuatayo. Yule jema yule ambaye yuko pale, maji yake machafu anatiririsha kwenye ule mto. Huo mto unaopita hapo ambao umevuka unaitwa mto Magamba. Yale na makemiko. Wachimbaji wetu wengine wanavuka. Yale maji lazima tupite tunayakanyaga. Na kuna kipindi yanakuwa mengi. Yale maji ni machafu sana. Na kuna kipindi yanatoa bad smell. Lakini kwa afya yetu, kwa mtu kawaida anaona kama jambo la kawaida. Lakini pia hata wale kina mama walikuwepo pale. Wale kina mama walikuwepo pale. Pia nao walikuwa wakiwatuma baadhi ya wao vijana wao nini, wanaenda kuchota maji ya kupikia kutokea kwenye ule mto. Tendo ambalo tukaja kugundua kwamba ni hatarishi sana. Lakini tumesha kuja kugundua kwamba tayari watu wameshafanyaje? Wameshaumia. Sasa na kutokana na mlipuko wa kipindupindu unaoendelea na kadhalika na kadhalika, kwetu imeonekana kama inawezekana ikawa ni kinara kwa hapa manispaa. Nje ya manispaa tujajua sehemu nyingine.
Aongezee pia, unapopata ni dakika ngapi mtu anapoteza maisha, ili waone picha yake.
Asante. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitoe elimu kidogo kwenye eneo la ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria anaitwa kitaalamu Vibrio cholera, na mtu anapata ugonjwa huu kwa kula chakula au kunywa maji au kula matunda ambayo yanakuwa na kinyesi cha mdudu wa kolera. Kwa hiyo kila chakula ambacho kinapata kinyesi ambacho kinakuwa kibichi unapata ugonjwa wa kipindupindu. Ukianza kuonyesha dalili, ukikaa ndani ya siku 2 utakuwa umepoteza maisha. Maana kadri unavyoenda unavyoharisha mwili unapata shock, baadaye una